Kurudiana, but vitu zenye Mulamwah ameni promise saa hii unasikia ananiambia ogoje kidogo, sitaki hizi vitu ziende online. Mimi nikamwambia hakuna haja ujifanye hivi na hivi after hizo vitu zote umeni promise. By the way alikuwa ameniambia ananibuyia ati tutakaa naye tushajenga nyumba. Unaona? So kitu ingine ni akaniambia anataka mtoi na mimi. Mimi sikukata, nikamwambia ni
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver, hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. So tuko na manzi wa Nairobi, mama lao.
mama yao.
Mambo si mkubwa lao. Mama yao. How are you?
I'm good. What about you?
You're good?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Say something.
Say something. Which something? Or you want me to talk like ringtone?
Unaendeleaje lakini?
It's me is coming.
So mwenye ako nyuma ya kamera anaitwa Nancy. Nancy ni yule, si mnajua, mnamjua Nancy. Yule demu wangu. Yule demu wangu wa kazi, si wa kukulana, si ndio? Wewe
Wewe si demu wako wa kazi. Wacha kutudanganya.
Cheki, ambia Pretty Vision amfanyie interview asiende. Tunaendelea nitakati.
Hey, i record?
Ina record, tuendelee nitakati. Ni demu tunapiga kazi naye pete na anaitwa Nancy Ken.
Mi najua nani.
Nancy, kuja kuone. Kuja kuone before tuanze. Yeye ndiye ana nyuma ya kamera. Hebu acha wakuone, acha wakuone kabisa pia wewe unajua wakuzoezoe. Utakuwa unamuuliza swali ukisikia pia kuuliza swali.
Mi na venye naongeanga vibaya si atakasirika.
Sasa wewe bonga bonga kabisa. Mambo vipi?
Niko poa.
Ndio huyo sasa umemuona.
Nani?
Nancy Ken.
Nancy Ken? Nancy Ken ni
Wewe si unamjua, wewe ni fan wako mkubwa sana.
Mi namjua sana tena zaidi.
Sasa mbona kwani unataka
Mimi simjui. Mnanichanganya mpaka.
ujue mafans wako?
Si unajua watu wengi wananitext wakiniambia mi ni fan wako, naitwa hivi, naitwa hivi.
So huwezi jua fan, kila fan. Yeah.
Wenye wameniambia nisha mark majina zao.
Na sasa hebu muulize swali kama unataka kumuuliza swali kwanza before nianze ku.
Muuze nini sasa?
So wewe ni fan wake.
Eh, si mi nampenda tu.
Napendwa.
You guys.
Nampenda. Napendanga nini zake. Napendanga kuwatch nini zake, content zake.
Ndio huyu mwambie sasa.
Si nimemwambia.
Alikuwa akisema anatamani kukuona.
Ndio mimi.
Sio hata amekuona hajakuuliza wewe nani, amekujua tu.
Aha, sijasikia akiniita.
Hata hujasema asante.
Si sasa tunaongea ndio sasa ni
Ongea sasa.
Ati sijakuita.
Sijasikia akiniita.
Mi nimekuita, wewe ndio hukusikia.
Oh.
Na ningepiga picha na stranger aje?
Okay, wajua for the first time nashindango kuongea. Unaona?
Hebu songa hivi, songa hivi.
Sana nashindango kuongea before niambiwe ni mtu fulani ama fulani. Unaona? But thank you kwa fan wangu. Ndo mimi Manzi wa Nairobi sasa umeniona.
Haya. Nimefurahia.
Okay.
Yeah.
Sawa, umemwona? Sawa, sasa tumruhusu aingie kwa kamera. Sasa wewe rudi kwa kazi. Sawa, sasa ndio huyu umemwona.
Haya, nimemwona.
Tunapiga kazi tu, ni kazi, hakuna mambo story nyingine. So watu wenye mna watch msianze kufikiria eti oh John Cena wewe wana kulana oh.
Uko sure are you sure ni kazi?
Muulize.
Juu mimi najua
Sisi tunapiga kazi. Huyu ni sister yangu by the way, kama mjuni. Ni sister yangu. Wallahi, hata wewe tunafanana.
Ah! Wapi wewe mweusi yeye mweupe?
Sasa mama na baba wafanani. Ni sister ama unataka aongee, anisalimie.
Sitaki. Unajua pia nyinyi wa Kisii mkiongeanga mmeshaongea.
Cheki, umesikia vile anasema?
Tiaje wakisi?
Wakisitu wakishaongea wameongea. Sasa ni story gani sasa unataka tupige hapo? Nimesikia ukisema oh story na Mulamwah.
Oh, sijui na nini na nini.
Sijui Mulamwah ni nini mbaya naye. Anataka kurudiana na Sonia mbona? Juu Mulamwah ameniahidi vitu mingi sana. For hizo past days tumekuwa naye akiniambia tufiche relationship yetu ikuwe private. So akiniambia ati nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. By the way, siwezi danganya, nadanganya nini juu yuko na Sonia but wako karibu kurudiana, but vitu zenye Mulamwah ameni promise saa hii unasikia ananiambia ogoje kidogo, sitaki hizi vitu ziende online. Mimi nikamwambia hakuna haja ujifanyie hivi na hivi after hizo vitu zote umeni promise. By the way alikuwa ameniambia ananibuyia ati tutakaa naye tushajenga nyumba. Unaona? So kitu kingine ni akaniambia anataka mtoi na mimi. Mimi sikukata, nikamwambia ni sawa. Tulikuwa tushajipanga kila kitu. Unaona? So Sonia ndo anasumbua Mulamwah. Sijui anamsumbulia nini. Juu Sonia si niliona amepata mtu. Sijui mbona anashinda akimfuatafuata.
Unajua mapenzi sasa wenye waliolala kitanda moja kuachana nao sometimes inakuwa ni ngumu.
Hapana, siku hizi ukiachwa achika. You don't force issues. Yeah.
So nani ana force kati ya Mulamwah na Sonia?
Sonia ndo anajiforce.
Na saizi umeongea na Mulamwah.
Mulamwah nimeongea na yeye like 10 minutes ago.
Unaweza nionyesha calls?
Calls ziko sana mkose kukuonyesha mbona. Hata message ukitaka, picha zote ziko hapa. Kila kitu iko hapa.
Na mbona password ni refu hivi? Maka naona umeandika Johncena Silver password.
Sijaweka John Cena.
Nimeona J.
Hakuna. Haya, tuanze na picha ama calls.
Picha. Unajua ukisema kitu ni unaonyesha kwanza ndio tuna confirm, unaona?
Hii hata tuna nakwambia hii ni yenye tulipiga tukiwa bedroom.
Hata naona ingine hapo juu. Bado nimeona ingine hapa. Hii.
Ndio hizo.
Ndio hizi. Hapa mlikuwa wapi?
Alikuwa amenipeleka out.
Unajua mimi napenda kuonesha. Shika hivi nionyeshe kwa kamera.
As usionyeshane, usitaki ionekane.
Ndio hizi. Hutaki onekana, ndio hizi.
Mbona unaonyeshana?
Sasa hapo mlikuwa mmeenda out na yeye. So sasa kupelekwa out, yeah? Ndio ukaona unapendwa, uangalie kamera, usiende nje ya kamera pia.
Hapana. Si ati pelekwa out ati ndio inasemekana napendwa. Napendwa wapi? Mulamwah tunashindanga na yeye kwa nyumba. Hiyo siku akaniambia twende out, tukaenda out na yeye. After that tulienda places mingi, tukarudi kwa nyumba. Hata nakuanga huko. Hata unaweza kuja unitembelee na utampata tu kwa nyumba.
So na Ajab comedian pia yeye, si nilikuwa nakwambia nataka kukutoa huko.
Ajab naye anataka kila mtu. Ai, kweli amekuwa chura, anaruka ruka. Chura ndio yenye inarukanga rukanga. Hey. Mara anataka manzo wa Mombasa, mara anataka sijui nani, mara hey, kweli ako na nini gani hiyo?
Mzee wa Kibra anataka kuwatoa hapa kuwasaidia, si eti nini.
Atatusaidia nini? Wewe hizo pesa nilimwambia peleke 10K Children's Home kwanza. Asaidie watoto huko. Na pesa zingine zenye ananitaka tena kunipea apeleke tena Children's Home. Ama twende tupe machokora vitu zenye hawana tuwasaidie. Si ati kila kule ameona kila shimo hapa ndio anapenda. Hiyo ni ujinga ako nayo.
So turudi kwa Mulamwah. Umeongea nini sasa kuhusu nijua umesema alikwambia usipeleke social media.
Imebidi nikuje niongee. Already niko na mimba yake.
Hebu tuoneshe.
Sasa ndio hii.
Ya miezi ngapi?
Sasa inagonga miezi 2.
Inakuanga miezi 2.
Ati?
Mimba inakuanga miezi 2.
Sasa hiyo na miezi 2.
Oh, iko na 2 months.
Yeah.
Na uko kumali umeenda ukapima, utuonyeshe pia tuone venye umepima.
Ukitaka nitakutumia kwa WhatsApp zote utaonyeshana.
Pimo. Mimi naweza taka unitumie nionyeshane kwa hapa kwa video.
Nitakutumia kila kitu.
Na hizo picha zenye umeshikana unitumie.
Nitakutumia kila kitu ukitaka. Hata kwanza yeye mwenyewe ndo alinipeleka hospitali.
So ni kitu unaongea kitu serious real kabisa, ama mimba umekuja na mimba ya Obidan hapa?
Mimi sina Obidan nalala naye kufanya naye nini? Obidan pia anataka kila mtu. Mara anataka huu, mara akifika kwa huyu anasema anapenda huyu, akifika kwa huyu anapenda huyu. Yeye amesha unaona venye chura inarukanga hivyo. Ameanza kuruka hivyo.
So na maana wanaume wanaruka.
Unajua mkionanga matako mnarukaruka.
Mbona mimi sijaruka?
Mkiona matako na sura.
Mbona mimi sijaruka ruka?
Wewe, sijui kama unaruka.
Anaenda nje? Lakini sasa unajua maybe unataka mwanaume, si ndio? Kwanza tuanze na hapo. Unataka mwanaume, si ndio?
Nataka mwanaume mgani? Mimi siwezi katia mwanaume.
Wa kuishi na yeye. Si kama Obidan. Ulikuwa mnataka kumuishi na yeye. Bado nampenda lakini
Tunaweza ongelelea Mulamwah.
Obidan umetoka hapo.
Mimi nishaamua ku move on mimi.
Sasa turudi aya na Mulamwah. Obidan hatakufukuza siku nyingine kwake kama umeruka ruka hivyo.
Haina shida nifukuza kwa kunifukuza, hiyo si shida yangu.
So Mulamwah hata saizi ukimpigia simu anaweza itikia kuwa kuna hisia za kimapenzi na yeye.
Si ananikujia? Anakuja? Ananikujia, utamuona.
So anakuja sasa hii. So hebu ukituma na message kwa Sonia.
Sonia nakwambia hivi, acha kujiforce kwa mwanaume mwenye hakupendi. Enda kwa huyo mwanaume wako mwenye mlikuwa na yeye. Utashinda ukiforce Mulamwah mrudiane. Kama mwanaume hakutaki hakutaki, tembeza hiyo kitu yako.
Na message kwa Mulamwah tukimalizia.
Message kwa Mulamwah. Mulamwah obvious tunapendana, si we are lovers. Soon tuko hata tunaishi pamoja sasa. Nampenda na nipenda. Yeah.
Natakupea pikipiki moja.
Mimi mwenyewe tuko na gari ndio ile pale.
Aka kadogo, aka ka KCQ.
Ya yako.
Ni Uber?
Hapana, hiyo sio Uber.
Saa mimi basi message imesema nini tu nipeleke message ni sawa na.
Ehe.
Nishachukua message ni it's okay.
Sonia umemzalia, hata mimi ninamzalia pia. Utamzalia, umemzalia kike, mimi namzalia ndume.
Sawa, nashukuru. Amesikia.
Haya, karibu.
Na kuna kitu kingine unaongezea?
Okay. Oh. Next week shafika birthday.
Mulamwah atakuwa.
Hey.
Ajabu atakuwa.
Wote, wote.
Obidan.
Kila mtu nimealika, but itakuwa white party.
Hebu mwambie kabisa.
Nimealika kila mtu, itakuwa white party. Madem ndo anavaa white. Wanaume nyinyi mnavaa juu white, chini blue.
Yellow.
Yellow ni Mkamba kwenda.
Mimi ni Mkamba.
Wewe siku gani ushaona birthday na kuwa na yellow?
Sawa, nashukuru basi watakuja.
Sawa.
Warudie kuwapea namba yako ya simu wenye wanataka kukusupport.
Lakini shida napeana namba ya simu, mnanipigia, hakuna kitu yenye mnaniambia. Sasa inabidi napea director wangu, huyu ndo mnaongea na yeye.
Sawa, mnipigie simu, namba yangu si mnajua yeye mwisho ni 59. Anajua tu namba yangu kama si wasome 0704
Nimesahau tena.
315 459. So kama ni hivyo, make sure kama unahitaji kufikia Manzi wa Nairobi. Kama ni M-Pesa basi unataka kumsukumia kazawadi. Cheza kama wewe.
Kabisa.
Sawa, nashukuru sana, make sure you subscribe. Mwenye nyuma ya kamera anaitwa Nancy Ken.
Na kawaida yetu ni kama kawa.
Na kawaida yetu kawaida.